Umefanikiwa?
Ndiyo, hii hapa.
Ni yenyewe. Ni nywele ya Bibi Kitumbo. Ni yenyewe. Huu ndo mwisho wa Bibi Kitumbo. Niamini mimi. Sijawahi kukosea hata siku moja. Nadhani unakumbuka pigo zangu nikiwa shuleni. Ameisha. Mama zangu, dada zangu, wadogo zangu na kaka zangu. Sikutaka kukiita kijiji kizima kwa sababu lengo sio kumdhalilisha Bibi Kitumbo, lakini lengo ni kutaka huyu Bibi Kitumbo aachane na mambo ya uchawi. Yaani asiendelee kutuua. Kwa hiyo nimewaita hapa mshuhudie, nyie mtakuwa mashuhuda kwa hao ambao hawajafika kwenye kikao hiki. Nitamleta Bibi Kitumbo hapa, nitamnywesha kitu kimoja kinaitwa kamundu. Hii kamundu endapo atarudia kuushika uchawi, ule uchawi utamuua yeye. Na ndio huo uwezo niliopewa na Mwenyezi Mungu wa kuziwia wachawi. Na hiyo dawa naijua mimi tu. Nikisema namrithisha mtu mwingine, yatakuwa ni matatizo kwenye hichi kijiji pia. Kwa hiyo namleta Bibi Kitumbo hapa kwa macho yenu mshuhudie, na nitawaleta wale misukule. Bibi Kitumbo, kuna mabinti zenu wamefariki awamu kwa awamu hapa nyuma kidogo. Wote wako ndani humu kwa Bibi Kitumbo, na nitawatoa na mtawaona. Bahati nzuri hajawakata ndimi zao, wana uwezo wa kuzungumza. Kwa hiyo nitawatoa, nitawasaidia, mtaendelea kuishi nao kama mlivyokuwa mnaishi nao zamani. Hawakufa. Kwa macho yenu naombeni mshuhudie hichi kinachoenda kutokea. Bibi Kitumbo namleta hapa. Sawa? Tuwe pamoja. Hicho nilichomnywesha, hiyo inaitwa kamundu. Bibi Kitumbo, huruhusiwi kugusa aina yoyote ya uchawi.
Endapo utajihusisha na uchawi wa aina yoyote, utakufa. Kuwa mtu mwema, ishi na watu vizuri, hawatokuua, umesamehewa. Nataka nirudishe akili za mabinti zenu. Hao mabinti wamepona kwa sababu Bibi Kitumbo hakuwakata ndimi zao. Hapa walipo ni akili tu ndo wamepungukiwa, lakini nitawasaidia. Ngojeni warudishie akili zao muweze kufurahi nao.
Hivi hivyo mimi siwezi nikatokelezea na nikapotea. Mbona bado najiona nguvu zangu zile zile, hawajanikomesha hata kitu. Mimi bado Bikitumbo na bado nalipa. Ha? Si rahisi. Taanza na huyu kabinti.
Shikamoo bibi. Shikamoo.
Shikamoo ya nyoko.
Mwanangu Bundala, nilikuwa sijui baba kama una kipaji kiasi hicho.
Naam.
Nilikuwa nasikiaga tu shuleni wakati kipindi kile unasoma kwamba una nguvu, unaweza kufanya maajabu. Mimi nilikuwa najua ni utoto tu. Lakini leo hii umenidhihirishia mama yako kwamba umesafisha kijiji chetu. Yule bibi Katumbo mpaka amekufa. Ama kweli kijiji kimekuwa na amani. Mwanangu, baba, nakushukuru sana baba.
Naam.
Yaani sio mimi tu, hata na kijiji wenzangu wanakushukuru kwa kazi uliyofanya. Mungu akulinde mwanangu na uwasaidie na wengine, sio kijiji chetu tu na kijiji kingine. Mwanangu, ukisikia mtu yoyote msaidie baba. Mungu amekupa hiyo karama, msaidie mtu yoyote mwanangu, hata usiyemjua.
Usijali mama yangu. Hii ndoto ilikuwa inajirudia mara kwa mara nilipokuwa mjini. Nikasema kwa nini? Au kwa sababu sijaenda kumtembelea mama muda mrefu? Tuko na jambo. Nilichokiota ndicho kimechotokea. Namshukuru Mungu.
He, mkwe, na umekuja kijijini mama. Karibu mama.
Nimekuja mama. Asante.
Karibu sana.
Asante.
Sasa mpenzi wangu Emi, tunafuatanaje hadi kijijini huku? Kwani ungesubiria mimi nisingerudi? Eh?
Ningefanyeje kipenzi, kwa sababu nimekaa kwako tangu juzi utokee. Kwa kuwa nakujua kijijini kwenu na ureniaga, kabidi nije. Nimeshindwa kuvumilia, nikufuate.
Okay. Okay, sawa, sio kesi. Sitaki mama ajue lolote linaloendelea. Alafu kitu kingine mpenzi wangu, kilichofanya nikakuaga haraka haraka mjini ni kwamba nilikuwa kuna ndoto ilikuwa inanisumbua ndani ya siku 3. Na ile ndoto ilikuwa inanielekeza mazingira ya huko kijijini. Kwa hiyo nikawa sina budi, ni bora niisikilize ndoto. Na baada ya kuisikiliza ndoto, nilichokikuta huko kijijini ni kile kile nilichokuwa nakiota. Kuna bibi mmoja yuko hapa kijijini kwetu, kama nilivyokuhadisia. Alikuwa anaitwa Bibi Kitumbo. Amekisumbua sana hichi kijiji. Na ilifikia hatua akaanza kuua mtu mmoja baada ya mwingine. Sasa haya matendo mimi nikayaona kwenye ndoto. Baada ya kuyaona nikaona nisipuuzie. Nimekuja hapa niliyoyaota ndio kweli. Basi unajua mama anajua nina uwezo wa kupingana na wachawi, lakini sijataka kumdhihirishia. Ila mimi napenda tu aamini nina uwezo, ila asione ni uwezo gani. Endapo atajua mamangu anaweza akapandwa na pressure, unajua ni mbovu. Kwa hiyo mimi nataka aamini tu nina uwezo na asiuone ni uwezo gani. Ndio maana tunaongea kimya kimya, sitaki asikie. Kwa hiyo nimepambana pambana na huyo bibi, nikajitahidi, nikamnywesha. Kuna madude fulani ukimnywesha mchawi, endapo atarudia kuushika uchawi anafariki. Sasa mimi baada ya kumnywesha hiyo dawa nikamwambia usirudie kushika uchawi, akajichanganya, kashika uchawi, kafariki. Lakini mama anajua ni uwezo tu, hajui kwamba anafanya vipi. Endapo atajua ukweli, ndio maana sitaki asikilize mazungumzo. Umekosea sana kunifuata huko, maana tungezungumzia huko. Umeelewa? Ila hujachelewa, kesho tunaondoka wote, sawa? Natakiwa nimwage, nimpe matumaini, na tukifika kule endapo tutakamilisha swala letu, tunamchukua mama tunaishi naye kule. Tumeelewana?
Nimekuelewa, pole sana sasa.
Haya, twende. Basi usijali mama, ubaki salama, sisi tunarudi mjini. Lakini mama, kitu kizuri ambacho nataka nikwambie, mimi naenda mjini na mwanao hapa, tunaenda kuandaa mazingira. Sawa, kijiji kimekuwa huru, hofu imepotea. Lakini kuna marafiki waliokuwa marafiki wa Bibi Kitumbo, hatujui wanawaza nini, hatujui mafikiri yao ni yapi. Je, kulipa kisasi? Lakini siku zote wakati wa Mungu ni sahihi, mama yangu. Wanakijiji wenzako kwa hichi kipindi ambacho sijakuleta mjini, wape moyo, wasiwe na hofu. Yaani waambie kwamba Mungu anaweza. Yaani hayo masuala ya kumuogopa binadamu mwenzao waachane nayo. Hupaswi kabisa kumuogopa mwanadamu aliyeumbwa kama wewe. Wape moyo tu mama yangu. Lakini pia hawa ambao wanaweza wakaandaa vita, mimi binafsi ambao nimepewa huo uwezo wa kupingana na wachawi na hatarisha maisha ambao hawana huo uwezo, mimi naenda kuwasaidia, lakini wengine nakuta tayari wameshaathirika. Kama Bibi Kitumbo asingewageuza wale wadada kuwa mandondocha, angewaua kabisa. Uwezo wa kurudi duniani ulikuwa haupo. Umenielewa? Kwa hiyo wape moyo wanakijiji wenzako. Endapo nikipata kinafasi kule nikajenga, mama nitakuja kukuchukua. Sawa mamangu, ubaki salama.
Asante baba, nashukuru baba, umetuheshimisha kijijini kupitia wewe mwanangu.
Haya.
Kijiji kimepata heshima, tunaishi kwa amani, nani tumekombolewa. Unajua kukombolewa baba? Umetukomboa.
Ndio.
Nilikuwa nasikiaga tu shuleni enzi zile nasomaga, wanasema ule mtoto ana nguvu za ajabu. Hey, baba nimejionea. Nashukuru mwanangu. Kaendelee kuwasaidia na wengine unaona wana shida kama hizi. Usikomboe tu kijiji chako. Mtu yoyote utakayemuona ana matatizo kama haya mwanangu, msaidie. Naamini Mungu amekuchagua.
Sawa.
Kama Mungu amekuchagua mwanangu, basi kalifanyie kazi la Mungu kwa moyo mmoja, kwa yoyote yule.
Mimi nashukuru baba, umetuheshimisha, nitaishi kwa amani kabisa. Kabisa baba.
Sawa mama, usijali.
Nashukuru baba. Yaani kwa huko kuniambia kuja mjini. Baba umenifurahisha wewe. Mimi nakuombea mwanangu, ukapate mahela, ujenge hiyo nyumba, uje kunifuata. Mimi nakuombea kabisa.
Haya mama.
Nakuombea baba.
Haya mama, usijali.
Mwende salama, Mungu akawalinde njiani.
Amina mama.
Ubaki salama mamangu. Mwenyezi Mungu akulinde, akukinge na mabaya yote.
Amina mama. Amina mama.
Kuwa na amani, ondoa hofu. Mungu anakupenda na sisi tunakupenda sana.
Amina mama, asante sana.
Haya mamangu.
Asante mwanangu.
Haya mamangu.
Mwende salama.
Ubaki salama pia.
Amina mwanangu.
Haya, bye.